Hello, guys. Well, my name is Papa Espoir, or people call me Espoir. First, I want to welcome you to Revival TV. It's my pleasure for you to join us in our studio here in Grand Rapids, Michigan. Like again, the name is called Revival TV Grand Rapids, Michigan. We are on Facebook, YouTube, also Instagram. Check us out. Today is my great pleasure, very great pleasure to have two of our guests here who are they are leaders and also they are friends and family, and they do such a wonderful job here at the church. For further ado, I want you guys to really welcome these guys. I want them to introduce themselves, and then we will get started. I'm really, really excited about today. Please introduce yourself. Thank you.
Sawa sawa. Mimi kwa majina naitwa Msafiri Mlongecha na ni Mkristo, nampenda Yesu. Amen.
You too, my brother.
Naitwa Mlenda Constant Wilson. Amen.
Thank you so much. I want to talk about your history and where you guys come from. How did you guys get into music? The church music, was it something that it happened? Was it something that God put it into you? What was the journey for you to be a guitarist or to be a singer? Or what was that feeling the first time that you knew that you could sing? Can you explain to us, Papa Msafiri?
Ndiyo. Mimi ni mzaliwa wa Kongo na nimekomalia pale Tanzania. Nilivyokuwa mdogo nilikuwa nimefunzwa na wazazi kuwa naingia kanisani, na baada ya mimi kuwa nimeanza kuwa mtu mzima, nimeanza kufahamu nini kinaendelea, nilikuwa nikimwangalia baba yangu anavyoimba, anavyopiga mziki. Mara nyingi alikuwa akipiga ngoma pale kanisani. Sasa mimi pia nikawa nimeona kwamba siku moja na mimi niwe mpigaji wa chombo fulani ndani ya kanisa. Na kwa kweli Mungu alifungua njia na nikajikuta nimejiunga na kwaya na nikawa mwimbaji. Hivyo ndo niliweza kuingia katika uimbaji. Nimelelewa na familia ambayo ni ya Kikristo na wao pia ni wapiga mziki wa kwaya. Sasa nikawa nimejifunza kupitia wazazi na moja kwa moja nikajikuta nimekuwa mpiga vyombo wa kanisani wa ndani ya kwaya na mwimbaji pia.
And the question I would want to ask is, are you single, married, or are you still don't want to do with that stuff? What is your status?
Mimi nimeoa, nina mke na mtoto mmoja.
Wow, thank you, thank you. Mulenda, I know we've known each other for quite a while. We've gotten a chance to talk. I want you to share a little bit about your story. How did you become to know music? What was music? Where did it start? And how did you get the desire to be who you are with music?
Asante sana kwa swali. Naweza nikasema kwamba nashukuru Mungu kwanza kuwepo mbele zenu. Kiukweli kazi ya uimbaji ni kazi ambayo nilipenda sana na nilianza kuimba kabla sijajijua mimi ni nani. Nilikuwa nikipelekwa ningali mtoto sana. Nilikuwa toka kule Checheni, Nyarugusu. Nilianza kuimba, kiukweli nilikuwa nikiimba lakini sijui nafanya kitu gani. Kwa sababu wenzangu wakiimba hivi, mimi naimba hivi. Licha kwamba kulikuwa na changamoto za kuchekwa, lakini nilikuwa navumilia. Ukichekwa na wewe cheka ili wasijue kama umeumia, lakini nilikuwa naumia. Mpaka ilipofika kipindi cha 2013 hivi, nafikiri nilikuwa nishakuwa kama darasa la 6 au la kwanza, la 7. Ndo nilianza kujigundua kitu gani naimba. Ndo nilianza kujua sasa kutofautisha sauti. Hii hapa ni sauti ya kwanza, hii ya pili na ya tatu. Na hiyo ndo inakuwa ni kazi sana. Lakini baada ya kuelewa nilikuja kugundua kwamba kuna wakubwa umri ambao ni wachanga kwa kuimba.
Wanaweza wakaimba lakini wasijue tu hivi naimba sauti gani. Lakini ukimwambia imba hivi anaimba, lakini hasijui, ukimuuliza ni sauti ya ngapi hajui. Kwa nikijifariji kwamba kumbe niko vizuri sana. Na nilichagua kumwimbia Mungu kwa sababu kwanza nilipenda mwenyewe kutoka moyoni, licha ya kwamba mzazi wangu au wazazi wangu walikuwa wakinipeleka kanisani, lakini nilichagulia mwenyewe kuimba. So nafurahi sana kuona mpaka sasa bado naendelea kumwimbia Mungu licha ya changamoto fulani fulani, lakini namshukuru Mungu kwa kuchagua kumwimbia. Marafiki niliokuwa nao wengi walikuwa wakiimba hizi miziki za kidunia, pia nilikuwa naenda kusikiliza nikijifunza, lakini ilikuwa sio chaguo langu. Nikitamani kufanya vile, lakini najikuta sitaki tena, moyo unasita. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu najifunza bado na naendelea kujua na bado naendelea kumwimbia.
I want to have an open discussion about the music that we play in the church. First, what is the challenge? Ma challenge gani mnakuwa napata kukuwa mwimbaji? Nafikiri sie wenye tuko naikala kumakiti tunamiangalia mweye gisi muko naimba na gisi muko nafanya, there's a lot of things kuko mnafanyaka pale. Sasa tunapenda tuelewe ma challenge yenye mnakuwaka nazo ni gani? Kwa sababu sie tunaona munaimba mzuri, maybe ni ile tu kulamuka tu twende kuimba, mnaweza kuimba. What is the challenges yenye mnakuwa napata? Mnaweza kujibia?
Labda mwalimu aanze kujibia hiyo.
Challenge ambazo tunazipataga kwa muda, mfano niko nyumbani, niko na marafiki zangu, utakuta kwa wiki hatuonani, wanakuja kuniona. Alafu inafika ndo muda wa kwenda wapi? Kwayani. Unaanza kupiga hesabu, ni waache hao ndugu niende kwayani. Kwanza hiyo ilikuwa ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, utakuta una mambo mengi sana ya kufanya, lakini bado una nia ya kwenda wapi? Kwayani. Unatoka unaenda kwayani, lakini utakavyovikuta kule kwayani, unaanza kujiuliza mara mbili, labda nisingekuja. Kwa mfano, unakuja na wimbo wa kufundisha wanakwaya wenzako. Wewe ule wimbo unaochukulia ni mwepesi sana, ambao uko na chorus mfano moja, lakini utakavyoanza kufundisha ule wimbo unakuchukua zaidi ya masaa mawili matatu. Alafu ukiwa unafundisha tena, wale wale unaowafundisha wanakuambia twende sasa, muda ndio umeisha. Unajikuta hata ile nia inakuwa inakutoka. Nia ya kwamba unaweza kuwafundisha inakuwa inakutoka. Hiyo ni changamoto ambayo mimi huwa naipitia sana na inakuwa inanivunja moyo sana. Lakini zaidi ya yote tunapambana.
Sasa Papa Msafiri.
Ndiyo, kwa kuongezea kwa hilo naweza nikasema kwamba tunapokuja Jumapili huwa tuna perform kile ambacho tumeandaa Jumamosi. Unaona? Kwa sababu jinsi tumejipanga tunafanya mazoezi yetu sana sana Jumamosi, na kile ambacho tumeandaa ndicho ambacho tunakuja kuperform hiyo Jumapili. Sasa changamoto inakuwa kwamba tunapokuwa na muda mdogo sana wa kufanya mazoezi, tunakuwa hatukamilishi mambo mengine, unaona? Na kinachotusumbua hasa huko ambapo tunaishi sisi ni muda. Watu wana mambo mengi ambayo wanashughulika nayo, mambo ya kifamilia, mambo ya kazi. Sasa unakuta muda wetu wa kufanya mazoezi unakuwa ni mdogo sana tukilinganisha na kule ambapo tumetoka nyumbani, ambako tulikuwa tukifanya mazoezi kwa wiki, tunafanya mara tatu, mara nne. Unakuta tunaingia Jumatatu, tunaingia Jumatano, tunaingia Ijumaa na Jumamosi. Unakuta tuna muda mwingi sana wa kufanya mazoezi. Lakini hapa ambapo tunaishi muda huu tunakuwa tuna Jumamosi tu peke yake ya kufanya mazoezi. Sasa unakuwa ni muda hautoshi sana kwa kuweza kufanya mazoezi ambayo ni kamili. Sasa unakuta tunakuja kuperform, lakini tunaperform labda kwa wasiwasi vile, hatuna ule uhakika kwamba tuta perform vizuri kwa sababu mazoezi hayakuwa vizuri. Na ile yenye mwalimu aliongelea, tunaingia kwenye mazoezi, unasikia wengine wana program nyingi, anapenda kwamba mazoezi yawe tu ya saa moja au masaa mawili, ni kwamba aweze kukimbilia mambo mengine. Unakuta hiyo nayo inakuwa inaleta changamoto. Au unakuta katika uimbaji hii Jumamosi ya mazoezi unapata watu 10. Jumamosi nyingine unakuta ambao watakuja sio wale ambao walikuja Jumamosi iliyopita. Unakuta kuna yani watu wanaonekana ni kwa bahati. Hiyo nayo pia inaletaga changamoto hasa kwa upande wa viongozi kwa kufundisha nyimbo.
Wow, that is incredible. Sasa napenda nielewe, mnaongea sana kwa sababu muda, naona muda joy inakuwa inamikaza sana kwa sababu muna muda kidogo, munahitaji kukuwa na muda mrefu. Sijui kama njo kisi naelewa vile. Sasa napenda niulize, mkikuwa na muda mingi, tuseme kama mulikuwa kama na masaa 5 au saa 6 kufanya mazoezi zenu zenye mko nasema, mnafikiri kabisa mtaweza?
Naweza jibu kwamba tutaweza, ila labda nieleweshe kidogo kuhusiana na muda, kwa sababu tunaongelea mziki, tunaongelea uimbaji, na hayo ni mambo yanaenda pamoja, kwa sababu mtu anapoimba na hapa kuna mziki ambao unapiga, ni mambo ambayo yanaomba yaendane ili kwamba mziki utoke vizuri. Sasa hayo masaa ambayo umesema ndio tunaweza, lakini na mimi kwa mawazo yangu naona kwamba mziki ni kitu ambacho kinaomba muda mwingi sana hata zaidi ya huo, kwa sababu kuna haya mazoezi ya sauti na pia kuna mazoezi ya vyombo. Unaona, hiyo ni vitu viwili tofauti, kwa sababu mwalimu pale anapofundisha wimbo na wimbo umejulikana na waimbaji, inabidi pia wale wapiga vyombo nao waelewe wimbo ili wajue ni jinsi gani watakavyoupiga, kupiga kwao ili kwamba kuweze kuendana na wimbo jinsi ulivyo. Unakuta kuna mazoezi mengine ambayo yanahitajika ya vyombo peke yake, na pia kuna mazoezi ya dance iko pale, ni separate kweli. Manake mtu unaposhika wimbo, wana vyombo wameshika vyombo vizuri, tunaenda sasa kwa dance, dance itachezaje. Kwa hiyo unakuta ni vipengele vingi katika hili swala la mazoezi, na unakuta hata huo muda wa masaa 5 unakuwa bado hautoshi kwa kweli. Yaani kwa kusema kwamba tukamilishe vizuri ni labda tuwe na siku 2 au siku 3 kwa wiki za kufanya mazoezi. Na kwa hizo siku iwe inakuwa kama kila siku ina masaa 5, masaa 6 ya mazoezi. Sasa swali inakuwa ni je, hiyo kwa maisha ya hapa Marekani, je, hiyo itawezekana kweli?
Wow. Revival TV, this is a really good topic. I'm really excited. I want to take just a little bit break, just a little bit break for you guys to just join a little music. Enjoy, I should say, sorry. Enjoy a little music with GM Brown. He came up with a song with Adela and Grace and my auntie, Clarice. Please enjoy this, and I hope this will be a blessing to you. Thank you.
Yeah. Ah, ah, ooh.
Yako.
Hello, my people. Welcome back. I hope you guys enjoyed that music video by GM Brown. We are having a great time here at Revival TV. I have some amazing people, our leaders here, Papa MSAFIRI and my brother here. It's been amazing. Papa Mulenda he's one of the leaders here at the church, and Papa MSAFIRI is the president for the choirs here at the church. They both are. And we've been discussing about the music in the church. And if you missed out, we've been talking about the biggest challenges that we see right now is the challenge of time. They don't have a lot of time to do their practices, and it conflicts with other things that is going on. So, and when that conflict, a lot of people don't know how to sing or they can't know how to practice better. So we want to continue on and ask some more questions about this. So in talking about time, I want to step away from that a little bit, but I want to talk about more about the music. The music, how we worship God. What is your intention that you're trying to tell the crowd about the music that you guys sing and that you guys come up with? What is your intention? What do you want the crowd to understand about your music?
Naweza nikajibu kwamba tunapopiga mziki pamoja na kuimba ni zaidi sana tunapenda tuelekeze watu kwa kuweza kumsifu Mungu. Kama ni wimbo wa sifa, tuna lengo letu ni kuweza kuelekeza watu katika ile hisia ya kuweza kumsifu Mungu. Na ikiwa ni maabudu, tuna malengo yetu ni kupenda kuelekeza watu waelekee katika kumwabudu Mungu. Na hiyo ndo lengo sana ya mziki tunaopiga. Na ndio maana tunajifunza kitu katika mziki wetu kwamba tunapokuwa tunapiga ni vizuri tunapunguza masauti ya vyombo, hasa sisi wapigaji wa vyombo tunapunguza sauti za vyombo ili kwamba wanapoimba maneno kwanza yasikilike, ili kwamba waumini wanaosikia nyimbo wasikie maneno kwamba tunaongea kitu fulani. Na pia tunapokuwa tunapiga mziki hatupendi sana iwe kama vile fujo, kwa sababu inapokuwa fujo watu hawataelekea kiroho kuweza kusifu au kuabudu. Tunapenda iwe katika melodi nzuri ili kwamba wimbo unaoimbiwa na mziki unaopigwa viendane pamoja, ili kwamba na wale waumini wanaosikiliza waweze kujibu kwa kuimba, ili kwamba ule muondoko uende vizuri na tuende katika kusifu au kumwabudu Mungu. Zaidi sana ndo malengo yetu hiyo, kusema kwamba isiwe kelele machoni pa Mungu, bali iwe sifa na maabudu tunayopeleka mbele za Mungu.
Papa Mulenda, can you go deeper into this? Because this is something that is very challenging. You know, what are you trying to tell the crowd about the music that you guys play? And I know you write songs. You're the coordinator behind all the written songs here. Can you tell us a little bit more?
Kwanza niseme weza ikawa vizuri sana kwa swali ambalo umeuliza, nimependa sana. Ni kwamba jambo la kushangaza, vijana kama sisi bado tunaendelea kumtumikia Mungu. Maana utakuta mtu anakuambia kazi ya uimbaji ni kazi ya wazee, haujapata pesa, hauwezi ukamtumikia Mungu. Kwanza kazi yetu si ya bure katika Bwana. Tunatazamia wokovu, tunatazamia tutalipwa naye Mungu. Kwa sababu gani tunasema hivi? Tunazamiria sana katika Injili. Sisi kama sisi tunazamiria sana katika Injili. Na ndio maana nyimbo zetu huwa zinajikita sana na mambo yale watu ambao wanafanya, tukiwaambia kwamba si vizuri kufanya hayo mambo, lazima uende katika njia iliyo sahihi. Sio kwamba tunawahubiria wale watu kwamba tunawakomoa, hapana. Lakini tunawaonesha mahali ambapo wanatakiwa kwenda. Ndugu ameongea mambo mengi sana. Hata Hata kanisani utasikia watu wanakuambia, mlivyokuwa mnaimba hatukusikia chochote, tulikuwa nasikia ni fuyo ya vyombo tu. Hii kitu huwa inakuwepo sana hii. Na ndio maana mara nyingi huwa vyombo vinatakiwa vishuke ili watu wasikie kitu gani ambacho sisi tunaimba. Tunaingilia kiundani sana kwa ajili ya nyimbo ambazo tunaimba. Tunafundisha watu kumjua Yesu Kristo. Maana maandiko yanasema kwamba Bwana asipojenga mji, wa ujengao wafanya kazi bure. Au Bwana asipolinda mji, wa ulindao wakesha bure. Sisi tunajenga mji pamoja na Kristo ambaye ni Yesu Kristo. Kwa maana alisema kwamba enendeni ulimwenguni, na hakuambia watu wengine, ni sisi ambao walituumba. Na ndio maana Yesu hataki mtu apotee. Mungu hakumtuma Yesu ulimwenguni ili aje kuhukumu ulimwengu, hapana. Lakini ulimwengu uokolewe na nani? Na yeye ambaye ni Kristo Yesu, ambaye tunamwamini. Sisi huwa hatujielewi kwa nini tunamwimbia Mungu, lakini tunafurahi kwa sababu tumechaguliwa. Walio wengi wanatamani neema ya kumwimbia Kristo. Tuna marafiki wanakuambia natamani kuacha hata pombe, lakini sijui kwa nini. Na sisi tunatamani mwisho tumuone Mungu. Nafikiri umenielewa.
Yeah. Nakuelewa.
Yeah.
So your goal is to glorify God and to seek God in your singing, if my understanding is correct. But I'm going to touch on a subject that has been known in the church a lot, that there are people who are singing for self-glorification in the church. There's churches even in Africa, we see them all the time on the news, and they sing, you see them, wow, they're very touching. But then you hear another story about the scandal, they do bad things outside the church, and then they come back into the church. What makes Restoration Church so different than the outside churches? What makes us so different than the outside churches? Because what's different? Why are we more towards God than other people? And if we are, how can other people learn from the music that we produce and the attitude that we're projecting to other people? If you can answer that question.
Ndiyo. Naweza nikajibu kusema kwamba nimesikia umeongea kwamba kuna wengine wanaimba ni kwa ajili ya ubinafsi wao, kwa ajili ya kufaidika wao. Kwa kweli sisi tunaelewa kwamba tumeumbwa na Mungu ili kwamba sifa zimrudilie Mungu, ili kwamba tuweze kumwimbia Mungu, tuweze kumwabudu Mungu, ili kwamba sifa ziweze kumrudilia Mungu. Na kitu ambacho watu wanaweza kujifunza kwetu hapa ni kwamba sisi tunaposimama pale mbele madhabahuni kuimba, sio kwamba sisi tuonekane, hapana. Ni ili kwamba Mungu aweze kuonekana kupitia sisi, Mungu aweze kuonekana. Na ndio maana hata katika nyimbo tunazoimba tunapendelea sana kwamba watu waelekee katika kusikiliza ujumbe uliopo katika wimbo, na sio sana kimziki katika kucheza tu na kufurahi. Zaidi sana ni kusikiliza ujumbe na kuweza kucheua na kuweza kubadilika kulingana na vile ujumbe utakavyokwenda kuagusa. Kwa hiyo tuko tofauti kwa sababu sisi malengo yetu ni kuweza kuleta injili kama mwalimu alivyosema, kuleta injili kwa ulimwengu mzima, na ili kwamba kupitia sisi Mungu aweze kuonekana.
Can you put your input into that?
Kwanza kanisa ni mimi. Unaposema kwamba tunaimba ili tuonekane, hapana. Au mtu anaimba kwa ajili ya manufaa yake mwenyewe. Hiyo sasa sijui naweza nikaiongeleaje. Lakini labda tunaweza tukaongea sisi kama sisi, lakini labda sio hivyo. Na mtu hauwezi ukamwongelea mtu mwingine na hujui kwa nini anafanya vile. Na yeye pia anaimba nyimbo, ukifuatilia ni kwa ajili ya kuwatoa watu katika njia isiyokuwa sahihi. Wewe unaweza ukafikiria labda anajaza YouTube apate hela yake, lakini kuna watu wengine ambao wakisikia tu ile nyimbo wanaweza wakafarijika na wakaacha matendo wanayoyafanya, wakamwendea Kristo.
Lakini wewe ukasema tu, ukamwangalia ukasema ah, ni fulani huyu, hapana, huyu hapa yuko anatafuta vyake vya pesa. Lakini hapana, kama anatafuta pesa ndio, hatujakataa, lakini fuatilia nyimbo zake anazoziimba, utakuta ndani yake mna injili na unaweza ukafarijika na nyimbo yake. Nafikiri sina mengi ya kuongea, lakini kiongozi aishaongea sana. Kwa upande wangu naweza nikasema hivyo.
Okay, I understand that you guys are really focusing on, based on understanding on both of you, you're really focusing on to glorifying God, which is true. To glorify God, you're not trying to seek self-praise. You're trying to give God the glory, if I'm understanding. Now, I'm still going to go back to this topic because this is an important topic that I feel like in the 21st century, in the church, when it comes to music, is becoming distorted. Is becoming very distorted. And a lot of people are confusing, especially those who are pagan believers, those who never go to church. They come to church and they see you guys singing God's song, and they know you from the outside world, how you act like. But do you guys ever think about the punishments? Like, let's say from anybody in your church and anybody in your choir, I should say, that you know they sing very good. They glorify God. They have a beautiful voice. But then you see them outside to the club to do other stuff that it doesn't glorify God. What do you say to that? Like, what message are you trying to send people? Then you see them next Sunday doing the same thing to worship. What is the disciplinary in that, if I may ask?
Sijui kama mwalimu ataanza au nianze. Hiyo ni pointi nzuri na ni kweli hiyo inafanyika. Hatuwezi tukakataa, hiyo ni kweli inafanyika. Unakuta mwimbaji ikiwa Jumapili kanisani anaimba vizuri, amevaa vizuri, lakini unakuja kuangalia mwenendo wake wa nje anapotoka nje baada ya kanisa au hiyo Jumapili jioni, unamkuta ameenda kwenye club, unamkuta anavaa vibaya. Kwa kweli naweza nikaanza kwamba kwanza kwa ushauri kuambia yeyote ambaye ni mwimbaji kwamba uimbaji ni kipaji ambacho Mungu amekupa na sio vizuri kukichezea. Unapokuwa kwamba umeokoka, umekombolewa na una wokovu ndani yako, haupaswi kuwa mguu mmoja ndani mguu mwingine nje. Unapojiita wewe ni Mkristo, unapaswa ufanye yale ambayo Mungu ametuambia tufanye. Tunafuata sheria za Mungu. Na unapokuwa unamwimbia Mungu tena kesho yake unavaa vibaya au unaenda nje unafanya mambo ambayo sio, kwa kweli ni vizuri kujirekebisha. Naweza nikatoa ushauri tu kwa wanaotusikiliza waimbaji kwamba tujirekebishe kwa hiyo hali. Sio hali nzuri. Mungu hapendezwi na hiyo hali. Na umeuliza kwamba katika huduma au katika kwaya yetu ni punishment gani ambayo tunawapa au ni adhabu gani ambayo tunawapa watu kama hao. Kwa kweli tunapoona kitu kama hicho, kwanza tunawasimamisha, tunawaambia kwamba hamtaendelea kuhudumia, na baadaye kuna katika uongozi wetu kuna washauri ambao wanamwendea huyo mtu na kuweza kumpa ushauri, na endapo atasikiliza ushauri na tunaweza kumwangalizia kwa mwezi au kwa muda ambao tutasema kwamba tumwangalizie tuone kwamba atakuwa kwamba amejirekebisha, na atakapokwenda kujutia hiyo kosa na kusema kwamba ameona kwamba amekosa na amelijutia na ameliomba msamaha kwa Mungu na ametengeneza, hapo atakuwa tayari kurudi kuimba. Lakini adhabu inakuwa ni kusimamisha huduma na kuweza kumshauria pia. Kwa sababu malengo yetu sio kwamba kupoteza mtu, hapana. Ni kuweza kusaidizana katika hii safari tulionayo kwenda mbinguni. Malengo yetu ni kuweza kusaidizana kila mmoja ili kwamba tuweze kulifikia lengo. Kwa hiyo mtu anapoenda kidogo tunamshauri na tunamwombea pia. Ikiwa mwalimu atakuwa na la kuongezea ataongezea pale.
Go ahead, my brother.
Oh, kwanza niseme sisi ndo kanisa na miili yetu ni hekalu takatifu. Ikiwa mwimbaji Anaenda pale madhabahuni, anaonyesha ile hisia ya kumwabudu Mungu. Lakini baada ya pale anaenda tena kufanya mambo ambayo si sahihi. Na pia tuelewe kwamba ni mwanadamu. Kila mwanadamu ana mapungufu. Hiyo isiwe sababu ya kumhukumu, maana maandiko yanasema kwamba usihukumu usije ukahukumiwa. Huwa tunachekwa sana. Sijui nikisema mataifa, sijui nikisema nitakuwa nimekosea, lakini huwa tunachekwa sana na watu wa nje. Wanakuja wanakuambilia kabisa, ule si mwimbaji wenu ule. Mbona iko hivi? Unasikia hata na wewe ile aibu, unakaa tu kimya, unamwambia hapana, anakuambia hapana, unatetea makosa na anaonekana unashindwa hata utafanyaje. Lakini pia hizo ni changamoto ambazo tunakutana nazo unapokwenda unatembea, unaambiwa njoo uone. Huko mitandaoni, sijui kuna mitandao nani gani, sijui ma TikTok, unakuta rafiki yako tu anakuambia njoo uone, anakuonesha, unaona mwimbaji. Ingawaje kwamba sio mwimbaji wenu, lakini utakuja kumuona ni mwimbaji ambaye kiasi kwamba nyimbo zake zinapatikana hata YouTube. Unaumia. Lakini sio sababu sasa ya kumtenga yule mtu. Maandiko yanasema kwamba mmoja wetu akianguka, sisi tulio wa roho tumrejeshe. Lazima tumwendee na tumshauri, tumwambie. Tunaweza tukamwendea uongozi tukamshauri. Kama hatuelewi tutamwendea tena na baraza la kanisa. Tunamshauri. Kama haelewi tunamchukulia mtu mwingine, tunamwendea, tunamshauri. Lakini kama sasa haelewi zaidi, ndo tunatakiwa tufanye kama gisi swali lako lilivyo. Adhabu gani ambao sisi huwa tunachukua? Nikurudishe nyuma kidogo kwamba hapa Marekani ukimwambia mwanakwaya nenda nyumbani ni furaha kwake. Hii ni siri nakupa. Anafurahi kabisa, anakuambia ashukuriwe Mungu wa mbinguni. Kiasi kwamba sio kama kule tulikotoka Afrika. Afrika ukimwambia kama gisi nilivyosema awali, ukimwambia mwanakwaya nenda nyumbani analia machozi kabisa. Na kama una ile roho ya utu unaweza kumwambia njoo usirudie tena. Lakini huku ukimwambia mwanakwaya nenda nyumbani ukafanye wiki. Wiki ikitimia unamwambia rejea sasa, anakuambia wiki haijaenea, mbona kama ni siku mbili. Kwa unakuja kuona kama vile hakufanya kitu chochote. Kwa hiyo kumrudisha mwanakwaya nyumbani au kumpa sanction ya kukaa nyumbani sijui miezi, sio kwamba ndo kumbadilisha. Kumbadilisha mtu ni kumshauri ili aache matendo ya kale. Nafikiri ni hivyo naweza nikazungumza. Yeah.
Wow, audience, I hope you guys have been following this. This is amazing. I am learning a lot from our elders here who do the choir. It's, you know, being in choir, it takes a lot of work. It takes a lot of work and a lot of dedication. You really have to have a mindset to be able to lead the choir. You know, it's not easy. First, I'm still thankful for you guys being here, to see you guys being our leaders, being here. Now, you guys have answered so many good points and so many good questions that I've thrown at you. What about the dress code? Is the dress code, how tough is the dress code? When you look at other people, other churches, the way they do music and stuff like that, what makes this choir, this church different? Why are you so proud about Restoration Community Church that you can say, wow, when it comes to singing, dress code, or anything else, I'm very proud in this area? Can you, this is an open discussion. Please share with me.
Mimi naweza nikasema tu kwamba kitu ambacho tunafurahia katika huduma yetu hapa kwa RCC ni ule upendo tulionao. Ya, tunaweza tukaongelea mambo mengine ya mavazi na mambo mengine ya uimbaji, lakini kitu ambacho nimeshaona kwa huduma tulionayo kwa hao waimbaji ambao tunaimba nao na kwa kanisa mzima pia ni upendo. Mtu anapokuwa na tatizo na akiwa wazi kwamba mimi nina shida fulani, kwa kweli RCC linakuwa liko tayari kumuona huyo mtu, kumsaidia huyo mtu, kuwa tu karibu naye. Kwa hiyo huo upendo Mimi nauona, na ndo kitu ambacho naweza nikajivunia kwa upande wangu kwamba katika uimbaji wetu tuna upendo, katika vijana tuna upendo, katika wababa, vitengo vyote na kanisa nzima pia ule upendo nauona. Ni kitu ambacho kimoyoni mwangu najivunia sana. Labda mwalimu anaweza kuwa na lingine hapo la kuongezea. Yeah.
Siwezi kuwa na mengi sana ya kuongezea, lakini kiukweli niko sambamba na mawazo ya kiongozi mwenzangu kwamba katika jengo hili, tuseme kwa hii lugha, au nikisema kanisa ni mimi, lakini tuseme kwa gisi watu tumezoea. Katika kanisa letu la RCC neno upendo kiukweli wameweza sana. Nafikiri tangu nifike hapa Marekani nishapata matatizo mengi ya kifamilia. Kiukweli naona wako pamoja na mimi. Si mkubwa si mdogo, wote wako pamoja na mimi. Kiasi kwamba utakuta mtu unakaa naye nyumbani hadi saa 7 usiku, hadi saa 9 usiku, na nakwambia hivi naenda kulala masaa mawili niende kazini asubuhi. Wow. Kwa hiyo inakuja kuonyesha kwa kiasi kwamba wana upendo. Niko wachungaji, niko waumini wenzetu, upendo ni kitu ambacho wameweza sana. Na sijaona makosa kwa sababu mimi bado ni hivyo, bado nina mwaka mmoja na sali hapa. Kwa hiyo siwezi sema tu kwamba nishaona hiki kibaya sana, sijaona na wala sina haja ya kujua hilo. Kwa sababu sijamfuata mtu. Ila ninajua kitu gani nafuata mahali hapa. Kwa hiyo nisichukue yale makosa ndio iwe adhabu, hapana. Ila nafanya kwamba nashukuru Mungu kwamba upendo ambalo ni amri kuu tulioachwa na Mungu tunayaweza hapa kutoa sisi. Nafikiri naweza nikaongea hivyo ya.
So, wow, that is amazing. Now, like I said, we could have a long discussion about this and how long we should be talking, but one last point I want to touch on. I know there's a music video you guys are working on, and this music video, we're really, really trying to figure out when it's coming out. I don't know if you guys can share more information about this music video because we've been dying. We've been hearing about it. We've been checking our social media. Why so silent? What is going on? Can you please share to us, share to the world, what is going on with this music video that is going to come? Because honestly, we're ready. We're excited to see what God has in store to this music video that's going to help a lot of people. This is the last point that I want to make. If you guys can give us a little hints, a little details, something that can help us.
Basi hii ni kwa wapendwa wasikilizaji, ni kwamba kundi la El Shaddai tunaandaa wimbo ambao tutautoa hivi karibuni, na niseme kwamba titre ya huo wimbo ni Vyatosha. Na siwezi nikasema kwamba tutautoa siku fulani, lakini muda ukifika wa kusema hiyo tariki tutakwenda kuwajulisheni, lakini maandalizi yanaendelea, na hii Jumamosi hivi tena tutaendelea kufanya shooting ya huo wimbo, kwa sababu tumeandaa kwa vipengele viwili. Kuna siku ambayo tuliifanyia shooting hiyo wimbo kuanza asubuhi mpaka jioni, na hii ni siku ya mwisho tunaenda fanyia shooting. Baada ya hii Jumamosi nafikiri tutakuwa na mwangaza mzuri wa kujua kwamba ni lini wimbo utatoka. Kwa hiyo tusubirie wimbo utatoka.
Do you have anything to say?
Kiukweli sidhani kama nina mengine ya kuongea, lakini mambo mazuri hayataki haraka. Tuna kizuri tunakiandaa, afu nafikiri ndo cha kwanza kama sijakosea. Nafikiri ndo cha kwanza. Sasa tuje tuboronge cha kwanza sio vizuri. Lazima tukae chini. Ingawaje kwamba kuna mengine tulikosea, tuyatoe, tufanye tena. Ili mradi watu watakapoona, watumishi watakapoona kile kitu wafurahie. Lakini mambo mazuri hayataki haraka. Kuwa tayari tu kusikiliza wimbo Vyatosha ulivyozunguka.
Wow.
Vyatosha.
You have heard it.
Vyatosha is going to come out really soon. They don't want to give us the date, but no worries. We're going to keep following them. That's what Revival TV does. It always follows these guys because these guys are the behind-the-scene makers up here. Please, thank you so much for you guys joining us here at Revival TV. I want to thank you, my guest for today, Papa Msafiri, now Papa Mulenda. You guys have been a great audience. Thank you for taking time and just answering some questions. You know, I hope that this will encourage you. If you're in a church setting and you're trying to figure out how to organize your church or what to dress and what type of discipline that you can do for your church in music. I hope these guys have answered a little bit of your questions because we are here to learn. And Revival TV is meant for learning, inspiration, and to give you great entertainment. That's what we're here for. And I hope you guys are really happy and for our guest here. And if you have any questions, you know where to find me. 616-706-7741. Type, comment up there. Like and share. I'm always here for you guys. Thank you, and God bless you. And we'll see you next time here in Revival TV. Amen.
Yeah. Ooh. Mungu tunangoja wote Roho.
Okay, before we leave, I want to give our guest just a little short message, maybe to our choirs, maybe to those who are planning to start a choir. What a motivation or what would they want to say? Please welcome Papa Msafiri. What do you have to say?
Sawa sawa, mimi naweza nikatoa tu ushauri kwa waimbaji kwa sababu ninavyoangalia jinsi ulimwengu unavyoendelea, waimbaji tumekuwa wengi sana. Waimbaji tuko wengi. Kuna wale wanaoimba mziki wa kipekee, kuna wale wanaoimba ndani ya group, na waimbaji wote tu kwa jumla. Nataka tu nitoe ushauri tu kusema kwamba uimbaji ni moyo. Unapojitolea kumwimbia Mungu, mwimbie Mungu kwa moyo, kwa sababu kuimba ni kazi. Na ni kazi, sio kwamba unajifanyia mwenyewe, sio kwamba unamfanyia mchungaji, hapana, ni kazi unamfanyia Mungu. Kwa hiyo unapojitolea kuimba, imba kwa moyo, kwa sababu unapoenda kwenye kwaya kuna viongozi, kuna walimu. Sasa hautaki uwe kikwazo kwa watu, unaona? Kwa sababu unapoenda na hauna ule moyo wa kuimba, yani uko ndani ya kwaya unajisikia tu, mbona nimeshakawia, asiishi nitoke, unaona? Kwa hiyo ile hali inakuwa inavunja wengine moyo, inakuwa inawafanya wengine kuona kwamba sasa hapa inakuwa ni vitu gani. Kwa hiyo naweza nikashauria tu kwa waimbaji wote kusema kwamba unapojitolea kuimba, imba kwa moyo, imba kwa kumaanisha. Yaani fanya kazi ya Mungu kwa moyo, sio kwa kusukumwa wala kubembelezwa.
Papa Mulenda.
Kwa upande wangu naweza nikasema kwamba sidhani kama ninavyojisikia mimi ndio jinsi na wewe utajisikia, ndugu mnayenitazama, ukija ukimwimbia Yesu. Kwa sababu naona kwa kumwimbia Yesu ndio kuna faida nyingi sana. Kumwimbia Yesu kuna faida sana. Kwa sababu pia kuna aibu nyingi haswa ningetaka nishauri wenzangu waimbaji, afu madada zetu, kwamba tunapata lalamiko sana kwamba mnapokuwa mnaenda kanisani kuimba, Kweli mnaonesha ile hisia ya kumwimbia Mungu, lakini mkitoka huko nje mnakokwenda mnafanya mambo ambayo sio sahihi. Kikweli tubadilike, tunachekwa sana. Unapokuwa na marafiki zangu, mimi huwa napenda kurafikiana na kila mtu wa kila aina, kwa sababu najua, najiamini naweza kupitia Yesu Kristo anaweza akabadilika. Utasikia unaitwa kafiri, angalia gisi wenzako makafiri wanavyofanya. Unapoangalia hivi unajisikia mpaka aibu. Kwa hiyo ningetaka kusihi sana waimbaji wenzangu, uwe unaimba nyimbo zako, uwe unaimba kwa kundi, uwe unaimba wapi, kwamba badilika. Mwili wako ni hekalu, mwili wako sio nani ya maonyesho, no, hapana. Au unavyokuwa unavaa, lazima uwe barua ya Kristo, uwe mtu wa kuigwa na watu wote. Kila uendapo unatakiwa umwakilishe Yesu.
Wow. Did you guys hear that? That is powerful right there. I think I'm going to steal that right there. You're going to have to teach me how you say that. That was powerful right there. Revival TV, you've heard it. Choir people, you have a lot of work to do. You have a lot of, you are expected to be holy. The Bible says, be holy as your Father in heaven is holy. And when you sing, it's a representation of the holiness of God, not your holiness, but his holiness. He wants you to be holy. So as we journey this path of learning more about singing, I'm very, very happy to, I hope next time, when we do have time, to join these guys back here and to have more discussion. I hope we have another group that will come here. So Revival TV, my name is Espoir Razi. I am joined here with my great guest, Papa Msafiri na Papa Mulenda. And I just thank you so much, you guys. Thank you for your wisdom and to just having a chance to come out here and to share what God has put into your heart. Like again, you know how to find me. Revival TV is meant for you. And if you want to find us, social media, YouTube, we have Facebook, we have Instagram, we have WhatsApp, 616-706-7741. You can find me. Thank you so much. You have a blessed week, and God be with you. Bye.
Yeah.